AM Online TV.
Wananchi hapa hapa kwa mjumbe na ndio. Kwa kweli hali ya miundombinu kwa kweli sio nzuri kwa sasa hivi, lakini hii ni tofauti na siku zote. Mvua muda mrefu imekuwa ikinyesha, lakini ilikuwa hali ya miundombinu ndani kata yetu kwa ilikuwa haiharibiki. Lakini hii mvua sasa hivi imeweza kukata madaraja yetu mawili. Kuna daraja la tunaita maarufu pale kwa Wakoma, lakini na daraja hili la Nkuruma. Kwa hiyo hali hiyo imejitokeza, lakini niendelee kushukuru timu ya mkoa, lakini nimemwona na katibu wetu tarafa, katibu tawala wetu wa wilaya, walikuja kuu nzima, walikuja kuangalia hali halisi ya miundombinu na wamenihakikishia, kwa sababu walikuwa na maafisa wengine wa TARURA, wamesema mpaka kufika saa 10 saa ngapi hizi njia watakuwa wameshazifungua na kuruhusu kutengeneza kwa dharura. Kwa hili niendelee kuwashukuru kwamba timu ya mkoa pamoja na wilaya kwamba wameweza kuliona hili, kwa sababu wasiporuhusu hizi njia wanakuwa wameifunga kata yangu ya Mirongo kwa maana ya fursa ya kibiashara. Lakini nashukuru sasa wako mbioni, na kama mnavyoona watu wako site, wakati wowote watajua watafanya kila liwezalo ili waweze kufungua hizi njia ziweze kupitika. Lakini bado niendelee kuwasihi wananchi kwamba hii miundombinu inapaswa tuitunze. Mimi binafsi kwa haraka haraka nimeanza kuona kwamba ni uharibifu wa wananchi wenyewe, kwamba serikali inajitahidi lakini sisi tunashindwa kutunza miundombinu hii. Kwa hiyo niendelee kuwasihi wananchi kwamba tutunze miundombinu ambayo kwamba iweze kutusaidia. Kwanza kilichopelekea kulikuwa na damage, kwamba watu wanapitisha mitaro hii mfereji ya maji taka hii, wanapokwenda kujenga juu yake, wanapokuwa wanagonga gonga, kwa hiyo kuna damage inaonekana inakuwa pale. Kwa hiyo maji yanapokuja pale akipata mwanya kidogo yanapita pale, yanapitisha ile moram yote inatoka pale, na ndio maana limepelekea ile daraja letu kuweza kusombwa au kuvunjika. Kwa hiyo niendelee kuwasihi watu wafate utaratibu na kanuni wanapotaka kujenga jambo lolote, hususan katika miundombinu ya serikali. Tunachafua mazingira wenyewe wananchi, pamoja kwamba sisi tuko chini, kuna udongo mwingine ukitokea huko milimani, lakini vile vile chanzo kikubwa ni sisi wenyewe. Kila mmoja mwenye jambo lake lote anaelekeza mto Mirongo. Kwa mimi niendelee kuwasihi watu kwamba ni kweli athari zimejitokeza na wananchi wangu wamepata athari, tunawapa pole, lakini vile vile bado niendelee kuwaomba kwamba nitumie nafasi hii. Mvua imenyesha, imetuathiri, lakini mto umekuwa msafi. Leo mmepita mmeona kwa wananchi wangu pale maji yamejaa, vitu vyao vimeharibika. Lakini na mimi niendelee kuwasihi sasa kwamba watu wa mamlaka ya hali ya hewa wanatuambia kipindi hichi kutakuwa mvua na itakuwa na maji mengi. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi tujipange kutokana na mazingira, tusikilize vyombo vya habari vinatuambia. Benki ya NMB iliona athari siku nyingi, lakini si kwa sababu ya mafuriko. Wamepita kwenye kata yangu wakishirikiana na viongozi wangu wa mtaa na wajumbe wa serikali ya mtaa pamoja na wafanyabiashara wa sokoni, wamekuja sokoni wakihamasisha watu masuala ya bima ya afya, na leo tumeona faida yake. Walikwenda pale darajani kwa wafanyabiashara wanauza madawa, kuna watu walioamini wamejiandikisha. Leo nimeona maafisa wa NMB wamepitia na viongozi wangu pale kwenda kuangalia athari zake na kuweza kuona kwamba wanawafidiaje. Kwa hiyo tunashukuru kwamba, na mimi naendelea kutoa wito kwa wananchi kwamba unapokuwa mfanyabiashara tena hususan katika maeneo hatarishi, jiunge na bima ya afya.
Naitwa Mwenyekiti George, mwenyekiti wa Masai Darajani. Kutokana na maathari kama haya ya mvua ambayo imenyesha jana, tumepata athari kubwa sana ya mafuriko ambayo inatokezea mara kwa mara kila mwaka, lakini kwa mwaka huu naona ni mvua nyingi sana imetuletea athari sana, imetuharibia mazingira yetu, miundombinu ya hapa na madaraja, kama daraja lingine la Uhuru huku imeshafungwa, haipiti tena magari huku.
Sababu kubwa ni mto kujaa mchanga. Ushauri wangu ni kusafisha mto, kutoa mchanga. Wakiweza kutoa huo mchanga, huu mto hautafurika maji.
Mimi yangu naitwa Ramadhani Saidi. Mimi hali ambayo naiona kwa sasa hivi hapa sio hali nzuri. Changamoto ambayo tunataka sisi wananchi watutengenezee serikali miundombinu mizuri. Kwa mfano, angalia kama barabara ilivyo hivi imeharibika, watu hatufanyi kazi, shughuli mbalimbali zimekwama na watu wamepoteza mali zao. Kwa kama waandishi wa habari, pelekeni taarifa kwenye serikali itusaidie mapema. Sasa hivi miundombinu ya kazi imekuwa ni hatari.
AM Online TV.